Mtazamaji wa Manara TV, karibu katika mwendelezo wa interview mbalimbali na wanamichezo kutokea hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo ada, tunafahamu Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu 2025-2026 tayari pazia limekwisha kufunguliwa na michezo mbalimbali tayari imekwisha kuchezwa na mingine pia inaendelea kuchezwa kulingana na ratiba namna ambavyo inasomeka. Unayemtazama hapa ni Moses William ambaye yeye ni afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji ambayo inashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kutokea pale jijini Mwanza. Hii leo tuko naye hapa kuweza kuzungumza naye mengi kupitia Manara TV. Kama ilivyo kawaida, langu jina ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Chuda 99. Moses, habari za Mwanza?
Yes. Bana, Mungu ni mwema, nimefurahi kukuona.
Nimefurahi pia kukuona.
Hivi hapa nitakiwa nikukaribishe wewe au mimi ndo nitakiwa nikaribishwe?
Tukaribishane.
Ah, basi sawa.
Karibu da.
Bana, asante sana. Uko na mtu bingwa kabisa Chuda.
Ah, kabisa.
Mtu bingwa huyu.
99 malizia.
Do, saizi 90 bwana wewe.
Chuda 99.
Hiyo moja amemwachia nani sasa? Baadaye Chuda uje uongee hii moja akamwachia nani?
Tutamuuliza.
Ah, basi sawa.
Vipi lakini shwari?
Na tunamshukuru Mungu tuko sawa sawa kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda. Safari ilikuwaje ya kutoka Mwanza mpaka kufika hapa Dar es Salaam?
Yeah, ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulianza tukaenda Ruangwa kule kucheza na Namungo. Yeah, mechi imeisha tukarejea hapa jijini Dar es Salaam, tumekuja kila kitu kimeenda sawa sawa. Yeah, tuko tayari kwa ajili ya vita ya kesho.
Wapo tayari kwa ajili ya vita dhidi ya wananchi Young Africans kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Msimu uliopita tumewaona Pamba Jiji ikiwa ni mara yenu ya kwanza kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini mmehakikisha mmeendelea kusalia mpaka msimu huu 25-26 bado tunawaona. Mnaanzia pale ambapo mliishia.
Sio tu tunaanzia pale, sasa hizi tunaweza kuwa tunasema tunaanzia mbele zaidi ya pale ambapo tuliishia.
Kivipi?
Season ambayo imeisha ni msimu ambao tumejifunza zaidi, lakini msimu huu ambao tumeshauanza ni msimu ambao tunaamini tunatakiwa ku make statement sisi ni kina nani na tunafanya nini. Ndio maana hata kauli mbiu kwa msimu huu imebadilika. Kauli mbiu yetu msimu huu tunaitumia inaitwa ni muda wetu. Kwa hizo ambazo tumepita huko, changamoto za hapa na pale, ups and down ambazo tumezipitia zilikuwa zinatupa mafunzo tu, lakini sasa hivi sasa tumeimarika, tuko sawa sawa, tumejifunza mengi, so tunaamini ni muda wetu kwamba sasa tunatakiwa tufanye jambo.
Ni muda wetu.
Watanzania na watu wote ambao wanaisupport klabu ya Pamba Jiji wajue sisi ni kina nani, tunafanya nini na tunaweza tukafikia malengo gani. So liko hivyo na tunaamini sasa hizi ndio muda wetu.
Okay. Kwa nini Francis Baraza? Kuna makocha wengi hapa Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa nini amekuwa Baraza ambaye mara kadhaa pia amewahi kuhudumu kwenye vilabu kutokea hapa nyumbani?
Yeah, cha kwanza ni experience ambayo umetoka kuizungumza. Ni mwalimu ambaye amepita kwenye vilabu kadhaa nchini Tanzania, kwa hiyo anafahamu kwamba nini ambacho anatakiwa kukifanya, lakini kingine ni uwezo wake wa kufundisha. Umi, kuna tofauti kati ya coach na trainer. Saizi hapa ni huyu mtu ambaye sasa hivi anatafsiri Kifaransa atakuwa anaelewa tofauti hiyo kati ya coach na trainer. Watu wengi au makocha wengi ambao wapo wao ni wanaweza kufundisha, yani kufundisha anaweza akafundisha mtu yoyote, yani mtu yoyote anaweza akafanyisha mazoezi, lakini kupata kile ambacho mwalimu anakihitaji kwa ajili ya wachezaji, sasa hiyo tunaita ni coaching. Sio kila mtu anayo hiyo. Kwa Baraza yeye anayo hiyo kwa 100%. Ndio maana tukaona anaweza kutusaidia development ya mchezaji mmoja mmoja na team performance kwa ujumla. Kwa ndio maana tukamchukua. Lakini kingine ni mwalimu ambaye ni mshindani. Baraza hata ukiwa unaongea naye tunaona ni mwanaume ambaye kweli kuna mafanikio ambayo anahitaji. So tukaamini tukimsajilia timu vizuri na kila ambacho yuko nacho, yes, tunaweza tukafikia pahala. Ndicho ambacho kimeweza kutokea, ndio maana akaonekana yeye tofauti na mtu mwingine. By the way, hongera, swali zuri sana. Yeah.
Asante sana. Malengo ya Pamba Jiji kwa msimu huu sasa baada ya kuhakikisha kwamba mmebaki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni yapi?
Kwanza ni ku make statement kama nilivyokuambia kwamba people they have to know kwamba Pamba ni nini ndani ya kiwanja, sio kwa mimi kusema tu kwamba tuna timu 1 2 3 4. No, no, no. Ni tunatakiwa to make statement kwamba Pamba ni timu gani ndani ya kiwanja. Kwa sababu tumesajili vizuri, tuna wachezaji wazuri, sasa tumeshakuwa na timu nzuri, tunaamini itakwenda kufanya vizuri, kwa watu watajua. Kwa hiyo miongoni mwa malengo yetu ni kutengeneza ujumbe, watu wanatakiwa wajue kwamba Pamba ni kitu gani ndani ya kiwanja, sio kwa kusikia huko pembeni yako mimi nasema. And it's possible, tuna mwalimu mzuri ambaye anaweza kufanya hiyo kazi na tuna wachezaji ambao ni wazuri ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. So mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Mmetoka Ruangwa Lindi, mmekuja Dar es Salaam dhidi ya wananchi Young Africans.
Mnazungumza nini sasa ukiwa kama msemaji ambaye unapewa taarifa ya kuzungumza na umma namna ambavyo mmejipanga kwenda kuwakabili wananchi Young Africans, licha ya kwamba wachezaji na kocha pia asubuhi ya leo wametoka kuzungumza, lakini kwako ukiwa kama msemaji unaiona timu yako ikipeleka ushindani mbele ya mabingwa watetezi?
Miongoni mwa target ambayo tuko nayo msimu huu ni hiyo ambayo nimekuambia ya kushindana. Kwa hiyo tunaenda kwenye mchezo wa kesho kwa kuendelea kuwaheshimu, everyone knows kuhusiana na wao na kila kitu, lakini haituzuii sisi kwenda kwenye mipango yetu, sio? Kwa hiyo tunaamini mechi ya kesho tunakwenda kutoa ushindani, sio wa juu juu tu, ushindani wa 100%, na kila mtu akifika pale atasema yes bana, hii timu kweli kuna kitu ambacho anatakiwa wakifanya, and it's true, inawezekana. Kwa hiyo tunaamini kwa mashabiki na wapenzi wa mpira nchini Tanzania, mashabiki wa Pamba wataiona Pamba yao, lakini mashabiki wengine wa mpira tunakwenda kuwapa ujumbe wajue Pamba Jiji msimu huu wana timu ya aina gani. Yeah.
Moses, hebu tupe experience kidogo wakati wa dirisha kubwa la usajili. Mchezaji gani ambaye aliwaumiza vichwa, mlikuwa hamlali, chakula hakishuki kwa ajili yake?
Wachezaji wako wengi, lakini ujio wa Kevin Nashon, Peter Lwasa, yeah, ni wachezaji ambao kwenye hili dirisha ups and downs zilikuwa nyingi, unasikia anakuja anakuja anakuja, mara imeingilia hivi imetokea hivi, kwa hiyo yeah, lakini Najib Musa pia maestro, Idipina, lakini pia nikaanza kusikia experience na exposure ya Abdalla Hamisi. Kwa kiasi kikubwa wachezaji wengi ambao wameingia kwenye dirisha hili kubwa, wengi tulikuwa tuna dream nao kutokana na wengi hatukuwa na aina hiyo ya hawa wachezaji. Yeah, so simply kwa wao ni baadhi tu, siwezi kuwataja wote, hao ni baadhi ya watu ambao tulikuwa tunasema yes, kuna kamchakato fulani kalikuwa kana ugumu wa kuweza kuwapata kutokana na watu wengine kuwahitaji. Kwa hiyo kwenye hao majina ambayo nimeyataja, kuna wachezaji tumewachukua kwa mkopo ambao pia baadhi ya timu zao ilikuwa changamoto kuweza kuwaachia, lakini kuna wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa na vilabu vingine. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa tuwaconvince sana na tuweze kuwapa project yetu ambayo inawafanya waje kwenye timu yetu. So haikuwa rahisi.
Msimu umeanza, tumeona mechi mbalimbali zimechezwa na mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Tabora ndio mechi ambayo ilitoa magoli mengi, magoli 4, sare ya magoli 2-2. Mpaka sasa umeona ni ligi ya namna gani ama msimu huu ni wa namna gani kwa michezo hii ya awali?
Yeah, kwanza mechi kuwa kutoa magoli mengi kuna vitu viwili. A ni ubora wa washambuliaji, sio hapa sasa obvious unawasifu walimu wanatengeneza timu ambayo inaweza ku create chances wakapata mabao. Then kuna weakness kwenye defense area kwamba kidogo idara zao za ulinzi hazifanyi vizuri. So lengo mama la mpira wa miguu, aim ni mpira uingie kwenye nyavu. So ikitokea watu wameweza kutengeneza mpira kuanzia mwanzo wakaupeleka kwenye nyavu, then ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mi niseme kwa mfano huu ambao umetoka kuniuliza, itakuwa ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa, lakini ni ligi ambayo inatoa tahadhari kwamba mtu unatakiwa ujipange vizuri, mtu unatakiwa ujiandae sawa sawa ili kuweza kushindana na kile ambacho opponent watakuja nacho. Kwa hiyo ni ligi ambayo kama ukusajili vizuri, ni ligi ambayo kama hauna mwalimu mzuri, tegemea kutokupata chochote msimu huu.
Nyinyi vyote mnavyo.
Tuna mwalimu mzuri Francis Baraza, kocha ambaye watu wengi wanamtamani. Ziko timu wana walimu wako nao kwenye timu wanashinda, lakini pia hawafurahishwi na uwepo wa baadhi ya walimu wao.
Moze
Narudia tena, ziko timu ambazo wana walimu wao na wanashinda mechi, inawezekana hata mfululizo, lakini bado hawafurahishwi na utendaji kazi wa walimu wao.
wa walimu wao.
Sisi Pamba Jiji tuna bahati ya kuwa na Francis Baraza ambaye anatupa furaha tukiona project yake ambazo anazitengeneza, lakini pia tunapata kile ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo sisi tuna furaha, tunaridhika na vitu vyetu, maisha yetu yanaenda. Kwa hiyo kuna muda saizi nakuwa naogopa kumwachaacha Baraza mbali, wanaweza watu wakamuiba tena. Maisha yenyewe si ya riziki haya. Kwa hiyo kidogo niko naye makini, kwa sababu uwezo wa Baraza sio unashinda, ni mwalimu ambaye ni top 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 top.
Kwa kuna mwalimu unaweza ukakuta ni mzuri sana kwenye game reading lakini hajui kuiandaa timu. Kuna mwalimu unaweza kukuta ni mzuri kwenye kuiandaa timu lakini game reading hajui afanye nini. Sasa Baraza anayo hivyo vyote, ana uwezo wa kuiandaa timu, ana uwezo wa kwenye level ya management kwa maana ya kuwa manage wachezaji, lakini pia ana uwezo wa kufundisha mpira wa miguu. So sisi tuna bahati ambayo vilabu vingi kama sio vyote hawana quality ya mwalimu kama Francis Baraza.
Na mumuingilie kwenye majukumu yake.
Yaani hapa sasa hivi yeye mwenyewe akisema kesho mimi ndio nazima pale nyuma kuhakikisha watu hawatembei na kuwemo ndani. Mwalimu si ndo kasema, na yeye ndo anajua kwa nini kafanya hivyo. Mwalimu haguswi. Yaani kwenye timu yetu mwalimu haguswi. Kwa ukiona ndio maana ni rahisi timu yetu mwalimu kuwajibishwa, kwa sababu kuanzia kwenye project, yani mwalimu haguswi, kuanzia kwenye aina ya wachezaji ambao anataka kuwasajili mwalimu haguswi. Kwa hiyo ikitokea matokeo hayajawa vile ambavyo tunataka, ni rahisi mwalimu kumwajibisha. Kwa hiyo haguswi, ni yeye mwenyewe. Kwa ukiona pale timu kesho kaitoa ni yeye, ukiona matokeo yamekuwaje ni yeye, ukiona kila kitu. Kwa hiyo mwalimu kwenye timu yetu haguswi na mtu wa aina yeyote. Ndio maana anapewa mikataba migumu. Hakuna watu wenye mikataba migumu kama walimu wanaofundisha klabu ya Pamba Jiji. Wana mikataba migumu sana sana sana. Kwa hiyo ndio maana walimu kiukweli wanapambana, wanahakikisha kila kitu inakuwa, wanalipwa, lakini wana mikataba migumu kwenye timu yetu. Kwa hiyo huo ndio ukweli. Ni kwa nini? Kwa sababu timu, watu wanaiona timu yao sasa inatakiwa kufika pahala fulani. Kwa hiyo na kama wewe mwalimu amekuleta, wanataka upambane uhakikishe timu yao inafika kwenye hizo level ambazo wanazihitaji.
Kulikuwa na ugumu ama urahisi kiasi gani kumbakisha golikipa Yona Amos baada ya msimu kumalizika? Mengi yalizungumzwa na wengi walisema kwamba wananchi Young Africans wameonyesha nia ya kumhitaji, lakini hata mahasimu wao Simba pia walionyesha nia ya kumtaka Yona Amos, lakini Pamba Jiji mmefanikiwa kumbakisha.
Yaani sio rahisi kama ambavyo tu unasogeza mic unaleta hapa, ilifanyika kazi ya ziada. By the way, mchezaji anatoka kwenye timu moja kwenda kwenye timu nyingine kwa sababu kuu mbili ama tatu. Moja ni maslahi ambayo ni jambo la kikawaida la kibinadamu. Mtu yoyote ambaye yuko binadamu anatamani, ambaye yuko duniani anatamani kupata hayo mafanikio. Lakini jambo lingine ni playing time. Wako wachezaji ambao pamoja na kwamba wanalipwa vizuri, lakini wanatoka kwenye sehemu ambazo wanalipwa vizuri kwa sababu wanatafuta nafasi ya kucheza. Wakiamini wakicheza vizuri wanaweza wakapata hayo maslahi zaidi ya haya ambayo wanayapata. Kwa hiyo ni jambo la pili. Jambo lingine ambalo linamfanya mchezaji anatoka kwenye timu moja kwenda nyingine ni project ya taasisi. Kwa hiyo kuanzia kwenye mwalimu ambaye mko naye, akisoma ile project anasema yes, hii timu mimi naweza nikaenda nikaja nikafanya kazi kwa sababu project yao inavutia. Umeelewa? Kwa mfano labda Manara wenyewe ukitaka kwenda kwenye story kuna hela ya nauli unalipwa, kuna posho kidogo una saini, kuna vocha unawekewa, alafu kuna online nyingine, hayo mambo mengine unafanya mwenyewe, tutakutana mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mtu ile project anaona kwa nini nisiende kufanya kazi pale? Kwa nini nibakie huko? Kwa hiyo ile project imekuvuta pale bila kujali ukienda pale utakuwa nani, ile sifa uliyokuwa nayo itapungua ama nini. Kwa hizo ni project. Kwa hiyo kwa Yona ameangalia hivyo vyote. Kwanza ni mtu ambaye anajitambua, lakini kadhamiria kufanya pia jambo lingine msimu huu ili kutengeneza kwamba awaoneshe watu kila ambacho amekifanya msimu uliopita sio kwa bahati mbaya. So ilikuwa rahisi tu, walikaa mezani na management wakakubaliana, ofa alikuwa nazo, anazo na zinaendelea kuwepo. Yaani ofa kwa Yona Amos alikuwa nazo, zipo, zinakuja na zitaendelea kuja. Kwa nini? Kwa sababu nchi hii haina golikipa kama Yona Amos, hayupo kwenye hizo sifa. Ndio maana msimu jana mpaka kesho nimekuwa nikiwaambia golikipa bora wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita ni Yona Amos. Kwa nini? Preliminary role ya goalkeeper ni kuhakikisha anazuia mipira. Alikuwa na saves zaidi ya 70. Ndio goalkeeper alikuwa na aliyokuwa michomo mingi kuliko goalkeeper mwingine. Lakini pia alikuwa na clean sheet 11. Angalia progress yake. Msimu wa juzi alikuwa na clean sheet almost 7, msimu uliofuatia clean sheet 8, amekuja kwetu amekuwa na clean sheet 11. Kwa hiyo kama Mungu akimjalia majeraha akakaa mbali na yeye, akaendelea kuwa vile ambavyo mimi namfahamu, yes, ni goalkeeper ambaye ana deserve zaidi ya hivi ambavyo anapata. Mtulivu, hana shida, hana papara, hana haraka na maisha yanakuja with time. So ni jitihada zilifanyika kubwa za kuhakikisha anabakia, na timu nyingi zinatamani Kuwa na Yona Amos, lakini kwa bahati mbaya kwa sasa hivi wavumilie kwanza, bado yupo sana kwenye klabu ya Pamba Jiji. Yeah.
Wakae kwa kutulia.
Bado yupo sana Yona kwenye klabu ya Pamba Jiji.
Moses, msimu uliopita kulikuwa na hamasa ama motisha kutoka kwa mkuu wa mkoa, especially kuelekea kwenye mechi kubwa, mechi ya Simba, mechi ya Yanga. Kunakuwa na ahadi kwamba mkipata ushindi kuna kiasi kadhaa, mkitoa sare kuna kiasi kadhaa. Vipi kuelekea mchezo dhidi ya wananchi Young Africans? Kuna ahadi zozote ambazo mmepewa mpaka sasa?
Kila timu inatamani kuwa na mlezi kariba ya Saidi Mtanda, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Ni mtu ambaye anajua mpira, afanye vitu kwa kukurupuka. Kuna watu wanafanya kwa sababu ni siasa, kuna watu wanafanya kwa sababu wanahitaji kitu kizungumzwe huko kwenye mitandao na kadhalika. Lakini huyu mzee amekuwa anafanya mambo kwa kulingana na mapenzi alionayo kwenye timu yetu, bila kujali kwamba nini kinatokea. Kwa hiyo msimu huu kuelekea kwenye mchezo huu ambao umetoka kuniuliza, sio swala la yeye, yeye ni mlezi wa timu, kwa hiyo hatoi hela yake mfukoni akasema timu naipa, unless huwa ikitokea yeye kama yeye amefurahishwa au kuna namna fulani anaweza akawaambia vijana wake, jamani, ukiachilia mbali utaratibu wetu kwamba tukishinda tunachukua labda 7,000, sasa mimi naongeza kwenye hii mechi baada ya 7,000 nitaongeza tena 3,000 nitawapa 10,000 10,000. Huwa anafanya hivyo. Kwa hiyo ni mtu wa mpira, lakini kuelekea kwenye mechi ya kesho bonus iko vile vile kulingana na vile ambavyo wachezaji waliambiwa, wanajua, na sio tu kwa ajili ya mechi hiyo ya kesho, ni utaratibu wetu wa kawaida pale ambapo wachezaji wetu wanashinda, yale ambao wamekubaliana na uongozi yako rasmi kabisa kimaandishi, wanapata haki yao. Kwa hiyo sio swala la mlezi. Mlezi hasemi tunatoa shilingi ngapi, lakini kwa sababu ndiye baba wa timu. Yaani umeshasema mlezi ndiye baba wa timu. Kwa wakati mwingine anaonekana front kwa sababu ya kuhakikisha anawafikishia ujumbe na wajue kwamba mzee amesema kweli hili jambo lipo serious kwa 100%. Hakijabadilika kitu, mzee wetu bado yupo kwenye mechi zote, sio ya kesho, mechi zote yupo, na huo ni utaratibu wake kuendelea kuwepo kuhakikisha sisi tunaendelea kukaa sawa sawa.
Una maneno gani ya kumwambia Ali Shaban Kamwe baada ya mchezo wa kesho?
Na vingi ya kumwambia kwenye engo gani sasa? Yaani,
Baada ya matokeo.
sababu na mengi ya kumwambia yule, naweza nikamshauri vingi, lakini kwa sababu umeniambia kwenye eneo la mechi,
Tunazungumzia mechi Mose.
mechi wanayo.
Kwamba
Mechi wanayo. Basi.
mechi wanayo.
Maneno mengi ya nini? Mechi wanayo na mechi nimemwachia Kevin Nashon mkata umeme wa nchi.
Mungu wangu.
Mechi wanayo na mechi nimemwachia Kevin Nashon mkata umeme wa nchi. Kesho kuna darasa umi linakwenda kutolewa pale. Wako viungo wameanza kuwa wanasifiwa sifiwa tu, wanabahatisha bahatisha bana, kiungo yuko vizuri, anabahatisha bahatisha. Sasa kesho namba 6 halisia nchi hii anakwenda kuonekana kesho pale Benjamin Mkapa. Sio mchezaji mwingine, ni Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi.
Kevin Nashon Naftali.
Mkata umeme wa nchi, malizia, usiishie tu kutaja jina lake.
Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi.
Mkata umeme wa nchi umetaja vizuri.
Kamwe anakusikia
Mimi namzungumzia Kevin Nashon Naftali, mkata umeme wa nchi. Kesho si watamkuta pale.
kutoka Pamba Jiji.
Watu wachukue kalamu, karatasi, waangalie maana halisi ya defensive midfielder inachezwaje. Kesho bwana mdogo anaenda kutoa somo pale kwa Mkapa.
Mchezaji aliyewalaza macho.
Kesho anakwenda kutoa darasa. Hatukulazwa peke yetu tu, wako wengi. Kesho majibu yanakwenda kupatikana pale.
Lakini ikawa kwenu.
Wako wengi, sio sisi peke yetu. Mchezaji wa daraja kubwa sana yule. Kwa hiyo kuna namna tu fulani wa Tanzania tunapenda kuchukuliana poa hivi vitu, tunakuja kuwapa credit watu ambao wametoka kule, sometimes uwezo wa kawaida kabisa, lakini tunao wachezaji wenye quality kubwa kama ambao wanakuambia Kevin Nashon, ambao anaweza kucheza timu yoyote kwenye hilo eneo bila kuwa na shida yoyote. So kesho sio mbali, tukutane pale kwa Mkapa. Watu wachukue kalamu na karatasi wakafundishwe maana halisi ya kucheza kiungo mzuiaji. Kwa kizungu umi wanasema defensive midfielder.
Kumekuwa pia na kautamaduni hapa Tanzania kwa baadhi ya timu viongozi kuingilia majukumu ya kocha, lakini pia kocha kupewa mechi kadhaa kwamba tumekukabidhi timu, tunakupa mechi 5 au mechi 7, matokeo yakiwa sivyo tunakufungashia virago. Vipi kwa upande wa Pamba Jiji na Francis Baraza?
Kwanza hilo ambalo umeizungumza la pili ni sifa ya timu kubwa hiyo. Timu kubwa lazima muende kwa mipango kazi. Yaani sio tu mnaenda eti mechi imeisha, tumefungwa, kocha wish all the best, bye.
Yaani hiyo sio sifa ya timu kubwa. Timu kubwa lazima mkikaa mnajiuliza kwenye hizi mechi tano tulikuwa tumepanga tuchukue pointi labda 20. Mbona pointi 20 hazijaja kwa sababu gani? Kwa lazima mkae mfanye analysis na ikiwezekana muandikishiane. Ndio maana nikakwambia hakuna makocha wenye mambo magumu kama kocha wa Pamba. Ndio maana haingiliwi kwenye chochote. Ili likitokea la kutokea ni rahisi kumwajibu bana coach, tulikubaliana hiki, ulisema tukupe mchezaji fulani huyu hapo, mbona jambo alijawa jambo? Kwa hiyo ni rahisi kuweza kumwajibisha. Kwa hiyo utaratibu ni huo.
Pengine kuna chochote ambacho sijakuuliza na unatamani wana Manara TV wa Tanzania wote wafahamu kutoka kwako?
Kikubwa tuendelee kuombeana uzima, na niwaambie Pamba Jiji ya msimu huu sio ile ambayo walikuwa wameizoea. Kwa kuthibitisha hilo, kesho tunakwenda kuanza pale Benjamin Mkapa, timu iko sawa sawa. Ndio maana narudia tena, waambieni mechi wanayo.
Tutakutana baada ya dakika 90 Moses.
Waambieni mechi wanayo.
Yanga sasa.
Sio wao tu, na yoyote ambaye tutakutana naye, ujumbe ambao nautuma mkawaambie, waambieni mechi wanayo.
Hata Masanza sasa unamtumia salamu.
Waambieni mechi wanayo. Mbona sijasema mwambie, nimesema waambieni.
Kwa hiyo timu 15 wote.
Waambieni mechi wanayo.
Moses, katika vitu pia ambavyo tunatamani kufahamu ikiwemo pia shabiki wa Pamba Jiji anataka kufahamu ni kuhusiana na uzi mpya wa Pamba Jiji wa msimu huu wa 2025 2026, kwa maana hatujashuhudia ile siku ya Pamba Jiji Day ambapo pengine tungeshuhudia usajili wa wachezaji na utambulisho wa jezi. Vipi kwa upande wenu imekaaje?
Yeah, speaking of hilo ambalo umeniuliza kwa maana ya jezi, mimi tangu niingie kwenye klabu ya Pamba Jiji hatujawahi kutambulisha jezi. Jezi zinatambulishwa na timu nyingine, sisi huwa tunatoa mtoko wa taifa.
Wewe
Jezi zinatambulishwa na timu nyingine, sisi huwa tunatoa mtoko wa taifa. Tukitoa kitu, timu zote mpaka maafisa manani wanatamani wenyewe kuzivaa, na huwa wanazivaa, sio wanatamani, hawaishi tu kutamani, wanazivaa. Kwa hiyo ni mwendelezo wetu. Wiki iliyoisha kama wiki moja hivi na nusu tulitoa mock-up. Umeona namna ambavyo mwitikio umekuwa, yani bana inapatikana wapi, ziko wapi? Kaambia zile ni mock-up, bado sasa hatujaleta mzigo. Lakini kwa taarifa ambazo niko nazo kupitia kwa uongozi wangu, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, wiki ijayo mzigo unaweza kuwa umefika na tukaanza hizo process za kuweza kuutambulisha. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki na wapenzi, sio wa Pamba Jiji, wapenzi wa vitu vizuri, watu waanze kuweka oda mapema, kwa sababu nachojua mzigo utafika ndani ya siku kadhaa, mzigo utakuwa umekata. Tunatoa mtoko wa taifa kweli yani sio tu mtu yani unavaa, yani mtoko wa taifa kweli. Kwa hiyo sihitaji kutumia nguvu kubwa sana, muda ukifika nitapata room ya kuelezea kwa nini rangi hiyo, kwa nini kuna nini na nini, nitatoa maelekezo. Lakini kwa saizi assurance niko nayo ni kwamba jezi watu karibia timu nyingi wameshatoa jezi. Sasa ni muda wa kwenda kutoa mtoko wa taifa ambao tunautoa sisi klabu ya Pamba Jiji.
Moja kati ya wadhamini wenu kwa msimu wa 24 25 ilikuwa ni Maandishi Matatu GSM. Mchezo wa kwanza dhidi ya Wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Hatujamuona pale.
Kwanza tunaheshimu kila ambacho walikifanya wakati tupo nao, lakini official, hii ni official statement kutoka kwenye club. Sisi Pamba Jiji Football Club kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe, mdhamini wetu mkuu ni makampuni ya Jambo Groups. Ndo mdhamini wetu mkuu. Na sisi na Jambo tumeanza zamani, tulikuwa huko nyuma, daraja la kwanza anatoa toa vitu nini na nini, lakini sasa rasmi amerejea. Mwaka huu tumekaa tumekubaliana na ni mkataba wa mwaka mmoja sisi pamoja na Jambo, mkataba ambao umenona kweli kweli, na watu wengi sana wanatamani kupata mdhamini aina ya Jambo, kwa sababu sio mdhamini ambaye mkono wake huko ni mfupi. Yaani kuna vitu anavifanya mpaka saa hizi ambavyo haviko hata kwenye mkataba. Kwa hiyo kiukweli mzee wangu Salum na watu wako ambao wapo kina Nixon ambao wanasimamia hizo project na watu wengine, sisi kama klabu ya Pamba Jiji tunafurahishwa na uji wenu kwenye club na tunawaahidi kuipeperusha bendera ya Jambo ikishirikiana na Pamba kuhakikisha tunafika pale ambapo tunafika. Kwa hiyo wale ambao walikuwepo kwa nafasi yao tunawashukuru, walifanya kila ambacho wanakiweza, ila kwa saizi tuko na bosi ambaye kiukweli amenyooka, bosi ambaye hana kona kona kwa maana ya Jambo.
Hao ni sisi.
Hao ni Pamba Jiji. Kwa niaba ya Moses William, timu 15 ukitoa Pamba Jiji, mechi mnazo kuelekea msimu huu wa 25-26. Moses William huyu hapa, afisa habari wa klabu ya Pamba Jiji Football Club, tukizungumza naye kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kesho dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 kamili katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Hii ni Manara TV, endelea kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Langu jina ni Umu Mdoe, nyuma ya kamera yuko Chuda 99.